Danganya tena.
Sema penye uliniibia pesa.
Nataka useme ukweli, confess, useme ukweli.
Unaniekelea aje mimba?
Mimi sitadanganya tena.
Sema kila kitu, sema kila kitu.
Nitasema.
Ah, sema sema. Kijana, mambo iko aje?
Yes, daktari. Sasa niko sawa sana. Nashukuru, nashukuru sana.
Hiyo ni mzuri. Nimeona kama kuna mambo bado zinakufuata.
Sana, unajua ukiwa na pesa ndio mashida zinakufuata. Na ni mashida ya kukupunguzia pesa.
Na nimeona kama mambo yako, naona kama huyu ako hapa. Madam, mambo?
Poa.
Nimeona kama uko kwa huyo nani wako?
Akishindwa kuongea acha niseme.
Okay. My former boss.
Huyu alikuwa na okay. Haya, sema kila kitu.
My former boss. Na niko na mimba yake.
Na shida imekuwa uko na mimba yake. Alikupea mimba.
Okay.
Hebu nionyeshe mkono yako.
Peana mikono. Si umesema uko na mimba yangu, peana mikono.
Leta tu mkono.
Hii ingine. Hii mikono ya uongo.
Leta mkono. Oh.
Ni daktari wa aina gani?
Kuna siku mlikuwa naye kwa baa mkikunywa pombe.
Tulikuwa na yeye kwa bar tukikunywa pombe.
Mlikuwa naye kwa baa.
Tulikuwa na yeye.
Mkakuwa walevi sana.
Sana excess, excess. Yeah, nikazidiwa. Being that she's my PA, personal assistant. Ikabidi niende nipeleke kwa room nini hivyo. Kuamka napata sina manguo. So saa hii nimerudi after kesi mingi zimekuwa, ananiambia ako na mimba yangu. Sasa nashindwa ako na mimba yangu aje? And yet daktari wewe na wewe si umenijua.
Nakujua. Lakini si unajua yeye hakuwa mlevi sana.
Yeye hakuwa mlevi sana. That's why yeye ndo alinipeleka kama my personal assistant.
Madam, mbona unasema wewe ulikuwa mlevi na wewe hukuwa mlevi sana? Ulikuwa na business.
Ni mganga ama ni daktari?
Mimi ni daktari, mimi sio mganga. Ulienda pale kwa business.
Mi daktari najua ni atoe damu, akuitishe stool na vitu zingine.
Ukajifanya wewe.
Mi hizi zako za sijui nini, sarakasi.
Sasa mimi yangu ni tofauti. Yangu ni tofauti.
Sasa. Sarakasi.
Yangu ni tofauti. Unaona siku yenye mlienda kwa room, siku yenye mlikuwa mnakunywa, yeye ndiye alikuwa anakukea pombe.
Niende alikuwa naeka by the way.
Sasa yeye hakuwa anakunywa pombe, yeye alionja tu kidogo.
Ulijulia wapi hizi mambo zote? Ulikuwa?
Mimi sikukua.
Okay.
Sina kwambia mimi ni daktari.
Na leo tumeletewa waganga.
Unaona? Akajifanya amelewa. Alikushika walikushika watu wawili juu wewe ulikuwa mlevi sana, yeye na bouncer. Wakafika kwa room. Kufika kwa room akakutoa manguo.
Alinitoa mimi hata niliamka nikapata sina manguo.
Nasema uongo ama ni ukweli?
Uongo.
Nasema uongo.
Tumefanya naye kazi miaka 10. Sijawahi kuwa hivyo, hata hajui kama mimi nina mume au sina, hajui kitu yote kuhusu personal life yangu ama love life yangu. Itakuwaje tu hiyo siku moja unaniekelea?
Nakuwekea.
Hiyo ni uongo.
Sulitumwa.
Na nani?
Atakuja aseme tu ukweli.
So ameleta wazimu kumuita hapa daktari.
Si
Atakuja aseme tu
Ni
wazimu, koma
ukweli.
wazimu.
msichana. I'm
Na mimi
Ni wazimu.
still your boss.
Mike,
sipendi mwenye
I'm
tumefanya kazi
ananiongelesha.
still your boss.
miaka ngapi?
I'm still your boss.
Sipendi mwenye ananiongelesha vibaya.
You already fired me and I don't care.
Sipendi mwenye
Unasikia?
And babangu ndio
ananiongelesha vibaya.
Okay.
tajiri. Sasa endelea tu kuongea tu.
Haya, wacha nijione sinema juu tumekuwa sawa, eh?
Sipendi mwenye ananiongelesha vibaya.
Wanaija oga kwenye movie.
Sana.
Sasa wewe ulitumwa. Na mwenye alikutuma wewe ndio utasema pekee na mdomo wako. Kufika kwa room akakutoa manguo.
Sasa nienda alinifanya ama?
Yeah, mlifanya mapenzi.
Okay.
Kufanya mapenzi, wewe mlifanya mapenzi.
Nikiwa nimelewa tu hivyo.
Yeah, mlifanya mapenzi. Lakini nimeona mimba anasema ati ulimpea mimba. Yeye mwenyewe hana mimba.
Nilijua. Nilijua huwezi kuwa na mimba. Mimi nitoe mimba wapi? Sina ulishanipea nguvu.
Hapa pamejiandika negative.
Sina mimba.
Ni mchawi ama ni nani? Kwani tuko wapi?
Mimi sio mchawi, mimi ni daktari. Nikisema uongo,
Mimba inapimwa kwenye damu ama kwenye mkojo?
mimi nikikuangalia hivi najua. So unaona nimekuangalia mkono.
Mike, wewe na hiyo masomo yako yote, hizo degree zako zote, unakuja kuamini vitu kama hizi?
So unaona nimekuangalia mkono.
Unaamini aje vitu kama hizi ati mtu anaangalia hivi mkono ako na mimba? Hana. Mike, you are so learned. You've been my boss. You've been bossing me around and commanding me. Siamini kichwa yako haina anything.
I was your boss.
Daktari hana mimba.
Utaamini aje?
I've been your boss, but wewe
Hana mimba.
So uko hapa kudanganya watu.
mwenyewe
Daktari mwenyewe hajanipima, hajanipima, ameangalia mkono, ina miezi 2, 2 months.
Uko na mimba ya miezi ngapi? Uko na mimba?
Hauna mimba.
Ameniangalia mkono, hana mimba.
Sasa mimi nasema uongo.
unitoe manguo
Unasema uongo.
Wacha nipimane.
unilalishe.
Unasema uongo.
Sasa mimi nasema uongo.
Unasema uongo.
Uongo gani yenye nasema? Kama mimi mwenyewe si nimekwambia vizuri ulipelekwa kwa room.
Mimba ya wapi inapimwa na mikono?
Si mlipelekwa kwa room?
Yaani dunia sasa bado kuna watu wanaamini hizo vitu
Daktari,
Yes.
sijui za aina gani.
mbona huyu atupime? Na uko na nguvu za kumfanya aongee ukweli.
Ndio atasema ukweli. Nimemwambia vizuri kwenda kwa room, huyu hakuwa anakunywa pombe.
So, what happened daktari?
Alikuwa na kitu ilikuwa inafanyika.
Hawa wali, sorry nimetoka kidogo. Huyu ni ukweli walifanya ngono?
Ngono walifanya.
Aha.
Yes, walifanya ngono.
Daktari walifanya aje?
Walifanya
Daktari walifanya aje na huyu hakuwa na nguvu za kiume?
Hata ninashindwa.
so unajua huyo ya 10 minutes tu yake hiyo. Yaani yeye anaweza fanya mapenzi lakini hawezi zaa. Yes, ala pia hawezi kawia.
Oh, sio ile ya kukaa. Okay.
Akienda mingi ni 2 minutes tu na amemaliza.
Hiyo si ngono.
Na hiyo 2 minutes
Hiyo ni
Kufanya
nienda alinifanya.
kusalimiana. Hiyo 2 minutes.
yes, sasa hiyo tu ndio alifanya.
2 minutes ni kusalimiana guys. That is not sex.
Hiyo yenye alifanya.
Sex ni kitu ya 30 minutes, 40 minutes. Unacheka nini?
Lakini sasa unajua sasa hiyo naye ni hiyo pia umesema ukweli, lakini unajua mimba inakujanga hata kama ni 2 minutes, mimba inaweza
Anacheka nini huyu? Nacheka juu naweza confirm.
Sawa.
kuja lakini hana hiyo nguvu ya kupenda mimba ndiyo hana. Sasa kwenda huyu hakuwa anakunywa pombe. Madam alikuwa anaonja.
Huyu anamwaganga kama hana nguvu sasa, kama hana nguvu ya kupeana mimba amwagi.
Kumwaga naye anamwaga, lakini hizo sperms zake hazina nguvu.
Zina okay.
Yes, hizo sperms zake hazina nguvu.
Wa?
Yeah. Sasa huyo
Lakini hiyo siku nienda alinilalisha, si ndio?
Yeah.
Oh.
Hiyo siku yeye ndiye alikuwa na drive.
Alinipandia. Oh, sawa.
Alikuwa na drive. Ndio maana nimekwambia vizuri, yeye time yenye ambayo ulikuwa unakunywa pombe yeye alikuwa anakuweka. Yeye alikuwa anakumwagia pombe, yeye anakuja tu kidogo. Ndio maana wewe ulikuwa mlevi kabisa. Yes. Hivyo ndio vile hiyo mimbo iko hizi.
Daktari, kwa nini huyu kijana anawekelewa kila mahali, kila mahali?
Yeah. So unajua ni maneno ya pesa, lakini huyu pia hii sasa yake.
Pesa si zake, hiki kinategemea babake.
Sasa unajua sasa babake ye
Sasa hata ni msichana mgani anasimama anasema anataka kuolewa na huyu? Huyu anategemea babake.
sasa unajua huyu ni kijana mkubwa na unajua tu baba ya kijana.
Mi ndio first born, unajua
Pesa za baba.
Unaona?
pesa za baba
Za baba.
Na wewe tena uende ujifunze kufanya kazi, na sitaki kusikia hapo ukisema sema babangu
ni zangu.
Babangu, babangu.
akikuja, babangu, I don't want that. Wewe ni mwanaume mkubwa, 28 years is not a kid. You're not a kid.
Na ndio hao watoto wanakuja.
Watoto wa gani?
Watoto wa gani?
Hawa.
Hauna mtoto.
Wa gani? Daktari.
Yes. Hauna mtoto. Nataka wewe mwenyewe unataka kusema ukweli saa hizi. Harigidi.
Wai! Dhahabu. Ah, nishakuwa tajiri sasa. Dhahabu. Mnataka kunibia? Nani ananibia? Wai, gold yangu. Gold yangu. Wai, nani anataka kuiba dhahabu yangu?
Yeah.
Nyinyi, tokeni, tokeni dhahabu yangu. Ni yangu.
Utasema
Amekuwa mwendawazimu.
Wai, nitawagonga. Ah, baby. Nikuache na njoo. Come.
Nataka confess, nataka useme ukweli.
We nani?
Nataka useme ukweli.
We nani?
Mimi ni daktari.
Daktari wapi?
Mimi ni daktari. Nataka useme ukweli.
Daktari au mwizi?
Nataka uconfess useme ukweli.
Kuna superpowers.
Hauna power yoyote.
Daktari mgani?
Power yoyote. Nataka uconfess useme ukweli.
Hey, roho inanidunda.
Songa hapa, songa hapa.
Nimetumwa.
Songa hapa, songa hapa, songa hapa. Songa hapa.
Kuja useme, kuja useme.
Utanifanyia nini?
Sikufanyi kitu mbaya, songa.
uko na mimba?
Mwangalia ananiibia pesa, anajidanganya kona mimba.
Daktari.
Mimba ya nani?
Ako na mimba?
Mimi niko sawa. Nitasema wale!
Nakuponya, nimekuponya.
Nimetumwa, nimetumwa.
Njoo.
Kuja.
Nimetumwa.
Nataka sasa useme ukweli.
Na nilikuwa najua huwezi kuwa na mimba yangu.
Nimekupea nguvu ya kuongea, sasa sema ukweli.
Mi nimetumwa.
Nipate aje mimba?
Aha.
Mi haja yangu ni pesa. Usinifanyie kitu, nitasema
Aha.
Kuna mimba.
ukweli.
Uko na mimba?
Sina mimba, mi nilikuwa nataka tu pesa.
Na nani amekutuma? Nani amekutuma?
Nani amekutuma?
Mama, mama.
Mama ya nani?
Ule baby mama wa huyu.
Oh, hao ndio maliza kumbe.
Mama Titi alikutuma?
Acha niseme ukweli, mimi sihusiki kwa chochote. Si nimesema mimi napenda pesa.
Oh.
Mimi nilikuwa natafuta pesa.
Mama Tindi alikutuma? Mama Tindi alikutuma?
Wakakwambia aje?
Niko kazi. Venye nilisema ni
Alikuwa shosho. Shosho Tindi alikutuma?
Ati nani alikutuma?
Shoshoti.
Oh.
Alikutuma ukuje udanganye wewe uko na mimba.
Okay.
Aha.
Najua hiyo siku ilifanyika, so na kwa sababu hiyo siku ni ukweli,
Kamuakaone vile kanajifanya sasa.
Wacha niite kwanza babangu wewe.
nikaona kweli inaingiana, itaweza.
Aha. Ukaona mwekee.
Mi sina ubaya, jangu tu ni pesa. Mi niko kazi,
Na hiyo ndio maana hata si wenyewe
Songa huku, wacha kutoroka, kuja hivi,
nalipwa.
tukakuvuta kazi.
kuja huku.
Nalipwa, usinifanyie kitu. Mi nitaenda tu, acha hiyo pesa ikae, nitatafuta kwingine.
Sikufanyii kitu. Mimi sikufanyii kitu, sikufanyii kitu. Mbona ulikuwa unamwekea huyu unasema alifanya mapenzi naye mlifanya. Si ndio?
Ni ukweli tulifanya.
But mimi niliamka asubuhi nikapata sina manguo, so I was like, ai.
Wewe uko unakunywa pombe sana, si ndio? Si wewe ndio ulimtolea manguo?
Sema kweli.
Eh? Na kuongelesha. Si wewe ndio ulimtolea manguo? Utaongea ama utaongea?
Nitaongea, nitaongea.
Ama ufanyiwe ile kitu.
Utanifanya nikuwe hapana, nitaongea, acha tu niongee.
Nani alimtolea manguo?
Ni mimi nilimtoa, mi sikatai.
I knew.
Nani alikuwa juu?
I knew.
Nani alikuwa anamdrive juu alikuwa mlevi?
Ni mimi.
Jibu na alikuwa anani drive.
Ongea na sauti, nani alikuwa anamdrive?
Mimi.
Ni wewe. Nilikwambia aje?
Ni yeye.
So ulikuwa unaiforce unaingiza ndani, mimba ikakataa.
Si ilisimama.
Ilisimama.
Okay. Ilisimama dakika ngapi?
Sikuhesabu lakini hazikufika mbili.
Hasikufika mbili.
We?
Kumbe bro ulikuwa na shida ukweli.
Alikuwa na shida. Ndio maana hizo vitu zinafanyika zote.
Live.
Unaona? Kana ulikuwa unasikia kama wale pia walikuwa wanasema ulikuwa na shida. So umesikia huyu pia amekuambia vizuri ulikuwa na shida.
Lakini sasa yeye nienda alikuwa ananiendesha hiyo siku.
Yeah. Na ndio bado ilikataa.
Nilijaribu kuendesha ikaanguka kabla nimalizie.
So, ulijaribu kuendesha ikaanguka kama kabla umalizie. Sasa wewe pia inamaanisha wewe pia hakuna kitu ulisikia.
Sasa mimi ndio nilikuwa na shida zaidi. Lakini sasa wewe, we really trusted you with everything. Tulikuwa tunakupea pesa kila kitu.
Acha kuleta stori za kazi hapa.
Tukakuvuta. Daktari atafanya mambo yake.
Wewe
Unajua utaniongelesha hivyo atafanya mambo yake.
niko hapa juu ya huyu.
Umekuja hadi kuniekelea mimba yenye mimi mwenyewe hata sijui.
Juu ya kazi.
Hiyo mimba naambiwa sijui kupeana.
Sasa saizi umemwekelea huyu. Huh?
Sasa niite babangu.
Unataka Omae afanye nini? Unaweza muomba msamaha ama unataka afanye nini?
Adili na kina mama Tisi, mwambie mimi niko kazi.
Hata wewe tunamalizana na wewe. Wewe kwanza wewe sikuachilii kabisa.
Ingekuwa siko kumsaidia ama Rizy pia yuko, si bado wewe ungesema tu mimba ni yake? Juu vile nimekuona mkono ulishakubali hata kwenda kwa OC DNA.
Sikiza. Mi sikuwa na haja na yeye.
Hata labda hata wangelipana kwa hospitali.
Sikuwa na haja na yeye.
Ulikuwa walikuambia watakulipa pesa ngapi?
Sikuwa na haja na yeye.
Walikuambia wanakulipa pesa ngapi?
2.5M.
Inatoka kwa pesa ya nani?
45M.
Si
Pesa yangu,
Na
mimi sasa
pesa ya baba yangu.
kuna ka deposit walikupea?
wewe ukipewa kazi utashughulika na
Na haya vile
Hata ya wizi.
kama si nyinyi umesema nilikuwa nawaibia, so that me I don't care.
nataka unijibu, kuna tu
Mi bora ni
Okay.
nataka nikuulize. Vile ambaye walikuambia watakupea pesa, kuna pesa nyingine walishakupea kidogo?
Utaoza ndani wewe. Acha tu nipigie babangu. Mabati yashiki simu zangu wewe.
wamenipea half M.
Walikupea half M.
Kabaki tu.
Hizo half M uko nazo?
Siko kwa account.
Sawa, utatumia huyu.
Aje sasa. Wacha mimi niwarudishie alafu wamalizane huko kesi zao.
Tunamalizana na wewe na wao. Si umesema ni nani?
So pesa walikupea uko nayo?
Sijui nani. Mother in law sijui nani.
Si walikupea pesa?
Huyo ndo tuna deal na yeye.
Kwa account yangu.
Yes, sasa kwa hiyo akaunti yako utatoa. Sawa?
Sana mrudishia kama nani?
Umesikia?
Si mimi niwarudishie biashara yao niwaambie mimi nime pull out.
Kitu nataka kufanya, wacha kwanza nilete huyo shosho hapa.
Lazima urudishe pesa.
Sawa, pesa iko, mimi nakurudishia.
Wacha nikuletee hapa shosho T akuje hapa. Wacha nilete shosho T akuje hapa. Sawa? Yes.
Huyu
Usistuke akifika.
Nani
mama, daktari ni kweli ulisema alikuwa hizo meno zake huyu mama msicheze na yeye.
Yeah.
hizo meno pia ndachukua.
Ameweka gold.
Hizo meno pia ndachukua.
Akikuja hapa usistuke.
Sasa anakulipanga pesa ngapi?
Sawa?
Sasa akinitishia.
Niko hapa.
Nyinyi nimewaambia ukweli.
Ulisema wewe unajipenda na unapenda kazi yako, huwezi toa nguo kwa sababu ya pesa.
Si ndio?
Wewe mwenyewe ulitoa mtu nguo kwa sababu ya pesa.
Haikuwa kwa sababu ya pesa.
Ilikuwa kwa sababu ya nini?
Yeah.
Ilikuwa kwa sababu gani?
Pesa si unajua venye nilikuwa napata. Haikuwa kwa sababu ya pesa.
Nakuuliza, ilikuwa kwa sababu ya nini?
Jibu swali hapa.
Haikuwa kwa sababu ya pesa.
Ilikuwa kwa sababu ya nini?
Unataka kusema uongo hapa?
Sijui ni mashetani.
Oh.
Mashita, si umesema ulitumwa?
Mimi kama ni pesa najua venye nilikuwa napata pesa kwa kampuni yao.
Maajabu.
Saizi umesema hapa
Ulitumwa na
Mimi nimewahi kuseduce
aje?
mashetani ama?
hizo 10 years. Nimewahi kufanyia chochote?
Wewe.
Siwezi jua, siwezi jua.
Usifanye nikufanyie kitu mbaya.
Daktari anafanyanga aje huko kwa kampuni yao?
Siwezi jua. Atasema kila kitu.
Uko naye anaiba pesa.
Hey.
Nishawahi mfanyia chochote ama nishawahi kuwa na shughuli?
Huko tu, huko
Hiyo siku hata labda ni
Shida si
analiba na hesabu.
ulevi.
Huko analiba na hesabu. Hii pia ulifanya juu ya hii ya pesa. Si hao walikupromise pesa? Si Mama T alikupromise, shosho wa Mama T alikupromise.
Huo wakati mimi hata sikuwa najua mambo ya kina shoshuti yao, tumejuana juzi after nimefutwa kazi.
But daktari ndio huyo anasema, inamaanisha hata mlijuana kitambo.
Wewe. Sawa, wacha.
So ameiba pesa mingi sana daktari.
Pesa naye ameiba. Ako na makazi.
Lakini mimi sielewi. Si story ya kazi ilikuwa ishaisha. Hii ni story ingine imekuja hapa.
Kwanza umeniekelea mimba, pesa yangu utarudisha kila kitu.
Wewe ongea tu kuwekelewa mimba, achana na story za kazi.
Wacha nimlete hapa akuje pa saa hii.
Mlete. Mimi nataka tu mniache, mimi niendelee kutafuta pesa.
Au wachi uende wapi? Kwanza babangu na bahati, babangu ashiki simu.
Aletwe.
Nitamleta.
Akishika simu, babangu akishika tu simu utajua.
Aletwe wewe na wewe kila saa babako babako babako. Hata sisi ni watoto wadogo kuliko na tunajitegemea.
Sawa, sawa. Kaa chini, kaa chini.
Hata mzazi ajui tumekula nini.
We nyamaza
Kaa chini.
Ongea, ongea, endelea.
wewe, unatoa mwanaume manguo.
Na usiongee vibaya.
Ah, ye naye na babake babake. Kwani si hatuna mababa?
Usiongee vibaya. Kama niko hapa usimuongeleshe vibaya.
Ah.
Umesikia? Kama
Daktari mwambie ukweli, mwa advice, mwambie aanze kujitegemea.
Unajua daktari atafanya mambo yake tena.
Si afanye.
Hebu acha huyo mwenye alikutuma akuje kwanza.
ona, unaona mimi niko hapa kurudisha mali za huyu na wewe pia na mmoja wewe umeshakula mali yake.
Mmesema mnataka half iko kwa account, nimrudishie sahi ama?
Hiyo utamrudishia.
Sawa.
Lazima urudishe.
Wewe ni mmoja. No. Wewe ni mmoja wao mwenye amekula pesa. Sasa wacha kwanza nilete Mama T akuje hapa.
Sawa, mlete.
Yes.